Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, karibu na ujambo mtazamaji wa Judges Media. Leo nipo na katibu mkuu wa chama cha ADC Doyo Hassan Doyo ambaye tumekutana naye hapa makao makuu ya chama chao, na ana mengi ya kutueleza ukizingatia tupo katika wiki au siku 21 za maombolezo baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana mengi ya kutueleza na kuhusiana na kifo hiki, lakini kuna mengi ambayo atatuelezea kuhusiana na chaguzi ndogo ambazo zinaendelea, ikiwa ni mikakati ya kuendeleza zile chaguzi ndogo ambazo ni kuziba nafasi katika baadhi ya majimbo mbalimbali. Lakini ikiwa tumeshasikia mitazamo na matamko kutoka vyama mbalimbali, hizi chaguzi kutangazwa na wenyewe baadhi yao wamekubali kuendelea na chaguzi, lakini kuna wengine wamegomea kuendelea na uchaguzi kwa sababu mbalimbali ambazo wamezitoa wao. Lakini tunataka tujue chama cha ADC wana nini cha kutuambia kama Watanzania pamoja na mtazamaji. Karibu sana Hassan Doyo, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, tuanze kwanza na ili swala ambalo liko mbele yetu ikiwa ni siku 21. Tunaendelea kuzimaliza zile siku 21. Nadhani watazamaji wa Judges Media wanataka kujua nyinyi kama nyinyi mlipokeaje msiba wa Dr. John Pombe Magufuli?
Sisi kama ADC tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa, kwa sababu hayati John Pombe Magufuli, kama mnakumbuka, awamu ya kwanza tulifanya naye kazi kwa upande wa Zanzibar. Mwenyekiti wetu Bwana Hamad Rashid Mohamed alikuwa waziri wa afya, alikuwa waziri wa kilimo. Kwa hiyo sisi Magufuli tumefanya naye kazi. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana naye, ni mtu ambaye tumefanya naye kazi. Kwa hiyo kifo chake kimetustua mno kama chama, na kama unavyoshuhudia hapo, bendera iko nusu mlingoti, tumeishusha kabisa, iko chini kuonyesha namna ambavyo chama chetu kimeguswa. Kwa hiyo jambo hili limetugusa na limegusa Watanzania, lakini kwa upande wetu tumepata pigo kwa mtu ambaye tumefanya naye kazi. Mwenyezi Mungu amemchukua. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay, baada ya kuondokewa na mpendo wetu, tunajua serikali kupitia katiba tayari kuna mchakato ulifanyika na mama ambaye alikuwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan amechukua hatamu kuendeleza yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameahidi, na ilikuwa ni ilani ya chama cha CCM kutekeleza yale ambayo ameahidi. Lakini tunafahamu kama alikuwa pamoja, alikuwa kama makamu wake wa rais kwa kipindi hicho, na saizi anaendeleza, ni kama ameachiwa mikoba. Tutarajie yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa mawazo yake ataendeleza yeye, au yeye atakuja na yale ya kwake
Kwanza uongozi wa juu wa serikali ni mifumo ambayo iko tayari. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kufuata mifumo, lakini kuhusu mawazo ya kuendesha serikali, kila mtu ana mawazo yake. Mfano jana tu katika hotuba, miongoni mwa hotuba zake ambazo tumezipata kupitia vyombo vya habari ni kwamba amewaelekeza watu wa Wizara ya Fedha kwenda na kutumia akili kwenda kukusanya kodi, wasitumie mabavu. Na rais aliyepita, watu ambao walikuwa wanatumia mabavu ilikuwa TRA, walikuwa wanakamata watu, wanawapa wanachukua mashine zao, wanafunga akaunti. Rais amesema jana ili swala lisifanyike, tumieni akili na maarifa kutanua wigo walipa
kipindi kile. Kwa hiyo inaonyesha utawala wa Dr. John Pombe Magufuli haukuwa sahihi katika masuala ya ukusanyaji kodi, ulikuwa unatumia nguvu
tuliona. Na haya sio mapungufu, kila mtu ana mawazo ya namna ya kuendesha serikali. Na Mkapa mwaka 95 alipoingia madarakani alisema wazi kwamba huwezi kupanda mkude kwa mkono mmoja. Alimaanisha kwamba sera za Chama cha Mapinduzi peke yake haziwezi kuisaidia nchi, lazima akopi na sera za upande wa upinzani. Kipindi kile mpinzani wake mkubwa alikuwa Profesa Ibrahim Lipumba na sera ya elimu bure na mambo mengine, kuacha ushuru wa mboga mboga, ushuru wa baiskeli. Kama mnakumbuka, baiskeli lazima iwe na kipande ndio iweze kutembea. Kwa hiyo profesa alipokuja na hoja zile, Mkapa alivyoingia madarakani akasema kwenye bunge, huwezi kukwea mkude kwa kutumia mkono mmoja. Mkude unavyoweza kuupanda lazima ukumbatie. Kwa hiyo kuchukua sera au mawazo ya upande wa pili ukaunganisha kwenye mawazo yako na kuendesha serikali, ndio binadamu wenyewe. Kwa hiyo sio issue. Yaani ni kawaida tu mama kuona kwamba hili linafaa, Ajili ya Watanzania, maana yake ndio uongozi wenyewe huo. Kwa hiyo lisiwe ni ishu kubwa sana kwamba kuna kitu kikubwa kimefanyika, ni mambo ya kawaida tu. Unapotoa mawazo mazuri mwenzako anapoyachukua, basi wewe ni kutoa pongezi kwamba tunashukuru kwamba wazo hili limeenda, sio sasa uonyeshe kwamba huyu aliyekuwepo na mapungufu huyu hapa namuumbua. Hapana.
Okay. Kwa upande wa upinzani sasa inaonekana mnamuunga mkono kwa asilimia kubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia ameshika hatamu. Kuna pongezi nyingi na kila kitu ambacho anakifanya kimekuwa kinaleta impact kubwa kwenu na kuna matarajio makubwa kuendeleza ule mchakato wa katiba mpya.
Matarajio tunamuunga mkono kwa sababu amepewa nafasi na nchi hii ni moja na sisi ni Watanzania na hakuna uchaguzi mwingine kwamba tunakwenda kupambana naye zaidi ya 2025. Kwa hiyo lazima tumpe pongezi kwa kuapishwa ili ajue ana jukumu gani kwa Watanzania. Hatumpi pongezi kwamba tunamuunga mkono kivile, hapana. Tunampa pongezi ili ajiamini aweze kutekeleza yale ambayo tunahitaji ayafanye. Hiyo ndio sababu vyama vyote vimempongeza. Na sisi tunampongeza na tunamwamini kwa sababu alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo alikuwa anajua nini kinaendelea ndani ya serikali. Kwa hiyo tuna imani vitu vingi vitabadilika, mfano uhuru wa vyombo vya habari ni kilio Tanzania. Halafu kukua kwa demokrasia. Tumeingia kwenye uchaguzi nchi nzima, majimbo yote wamechukua CCM. Sio kwamba CCM walikuwa na nguvu ile. Kuna mambo yamefanyika hatuwezi kuyasema, lakini mambo ambayo hayako sawa. Mawakala wanatolewa vituoni, wabunge wananyang'anywa. Sisi tuna kesi mpaka leo. Tuna mtu amefungwa miaka 59 bila sababu za msingi huko Handeni, miaka 59. Lakini uchaguzi huu, kwa hiyo vitu kama hivi lazima vikae sawa. Tuna imani sasa vinakwenda kubadilishwa ili watu waweze kupata haki zao za msingi.
Kuna kauli inasema CCM ni ile ile, yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli hakuyafanya na nyinyi ndio ilikuwa mnalilia sana yafanyike, hususan katiba mpya, kuachiliwa kwa uhuru, minywaji wa uhuru wa vyombo vya habari, kuna hili swala la mikutano ya vyama vya siasa. Ili mtalipeleka kama ombi tena kwa Mheshimiwa Rais au mtaendelea kulialia tena na labda kwenye vyombo vya habari? Itakuwa ni njia gani ambayo mtaitumia rasmi ili muweze kusikilizwa?
Vyama vya siasa vina mapungufu yake na madhaifu yake. Na hili niliseme wazi kwamba vyama vya siasa vya Tanzania vyote ni dhaifu sana. Swala la mikutano ni swala la kikatiba, sio swala la ombi. Kwa hiyo kama kweli tuko serious kusimamia katiba ya nchi, sio rais atoe huruma, ni sisi tuchukue jukumu la kusimamia katiba. Kwa hiyo haya ni mapungufu ya hivi vyama, havina uwezo wa kuonyesha namna gani wanaweza kupambana wakasimamia katiba. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoilaumu serikali inashindwa kusimamia katiba, lakini wakati mwingine hata vyama vya siasa ni dhaifu kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu swala la mikutano, swala la mikusanyiko ni swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini hatutekelezi? Tunasubiri huruma ya serikali. Kwa hiyo haya ni mapungufu ya vyama vya siasa. Wala siwezi kumzungumzia Mama Samia kama rais eti aone huruma aturuhusu. Hili ni swala la kikatiba. Kwa hiyo kama wao wamesema msifanye, halafu sisi tumetulia, sisi ndio wavunjifu wakubwa wa katiba hiyo. Yeah.
Kuna swala la uchaguzi mdogo kwa kuziba baadhi ya majimbo, ikiwa nadhani majimbo mawili, kuna Buhigwe na Muhambwe. Okay. Mikakati yenu ni ipi kuelekea katika chaguzi hizo?
Mikakati yetu kwanza, kuna timu iko Buhigwe na Muhambwe, na mgombea wa Muhambwe ameshachukua fomu, Bwana Shabani Tutu yuko huko na timu yake, na jana amesha hapa mahakamani. Na tunategemea kati ya leo au kesho aweze kurejesha fomu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye uchaguzi na tunajipanga kuhakikisha tunakwenda kuleta ushindani, kama sio kushinda, lakini tunakwenda kuleta ushindani kwa sababu hakuna njia nyingine ya chama cha siasa ya kuweza kushika dola dhidi ya uchaguzi. Na chama chochote ambacho kinakimbia uchaguzi kitoe njia mbadala ya kuweza kufikia malengo ya kisiasa. Otherwise wana ajenda asili, ajenda nyingine dhidi ya nchi yetu. Kwa hiyo, kwa sababu sisi ADC hatuna ajenda nyingine, ajenda yetu ni kwenda kupambana katika nyanja za kisiasa. Mapungufu tunakwenda kukutana nayo huko, tukirudi ndio tunasema kwamba kuna 1 2 3. Usipokwenda huwezi kuona mapungufu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kushiriki uchaguzi na tuna mikakati ya kuchukua jimbo miongoni mwa majimbo ambayo yako wazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umesema kuna chaguzi ambazo zimepita, chaguzi ya mwaka 2020 Ambayo umesema ilikuwa haikuwatendea haki kama vyama vya upinzani, na saizi mnaenda katika uchaguzi mdogo ambao pia ni tume ile ile, serikali ile ile, na nyinyi mmeenda ni wale wale. Mnajipangaje za kuhakikisha yale ambayo yamekuwa ni malalamiko ya nyinyi kila siku kusema mnafanyiwa hiki, mnafanyiwa hiki, hayatokei tena katika chaguzi hii, kuliko kusubiri mpaka yatokee ndo nyinyi mje mlalamike?
Wale nao ni binadamu. Sio kwamba wale ni miti, wale ni binadamu nao wanaona, tunasema wanasikia. Na changamoto ukizikimbia wewe ushafeli. Changamoto hazikimbii brother.
Lakini lazima uhakikishe unazitatua.
Ndio maana yake unakwenda kuzitatua unakwenda kuzitatua vitani, huwezi kuzitatua nje ya vita. Ukipigwa bomu hapa watu wamekufa milioni, ndio vita huendi kushambulia. Unapigwa na kufa milioni, unatafuta njia ya kupita msipigwe tena. Kwa hiyo tuna njia zetu na sisi za kwenda kupambana na CCM katika ulingo wa kisiasa huko katika majimbo ambayo yako wazi. Na hatuwezi kusema kwenye public. Lakini hatuwezi kususia kwa sababu unaposusia maana yake umeshindwa changamoto. Na chama chetu ni bingwa wa changamoto.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa waliosusia chaguzi hizi?
Woga tu. Woga tu. Ni woga tu ule.
Okay, asante sana. Huyu alikuwa ni DoyoHassan Doyo ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ADC makao makuu hapa Buguruni. Tulikuwa naye na ameweza kueleza mambo mengi ambayo yanahusiana na chama chake, kuhusiana na ile mikakati ambayo wamejipanga kuhakikisha wanaenda kuwakilisha vyema katika yale majimbo ambayo yanafanya uchaguzi mdogo, ikiwa ni jimbo la Buhigwe pamoja na Muhambwe. Haya majimbo yote nadhani yanatokea katika mkoa wa Kigoma. Jina langu naitwa Theophil Mbunda. Mpaka siku nyingine, bye bye.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.